Kwa miaka mingi Wakenya wengi huenda makanisani kufunga mwaka, na mwaka huu hali haikuwa tofauti. Baadhi ya Wakenya walimiminika makanisani huku ujumbe wa heri ukienezwa.
As we welcome the year 2013 with its challenges, we take the words of the prophet Isaiah to rise and to shine. And this will be very clear in terms of conducting our campaign. We call upon everybody in this country to hold responsible campaigns.
Na katika maeneo ya burudani, ikawa ndiyo kufungua mwaka, huku furaha ya kukaribisha mwaka mpya ikisomeka katika nyuso za kila mmoja. Wengi waliofika katika sehemu hizi waliitikia mwito wa burudani. Vilabu vingi mjini Nairobi vilipokea umati wa watu ambao walitarajia fanaka katika mwaka huu wa 2013. Na huu ukiwa mwaka wa uchaguzi mkuu, hawakukosa wosia.
And kenye na expect from this year ni peace during the election period. That's all.
Mwaka mpya mwema na tuwe na amani na uchaguzi mwema ya amani.
Na si Nairobi tu, mjini Mombasa raha ilidhihirika kwa baadhi ya wakazi wa huko, kwao ikiwa ishara tosha kuwa wameuona mwaka huu. Nako Kakamega hali ilikuwa hiyo hiyo. Usalama ulionekana kuimarishwa katika maeneo hayo. Hata hivyo, tanzia ilikumba mji wa Abidjan nchini Ivory Coast, pale ambapo zaidi ya watu 60 walifariki na wengine 200 kujeruhiwa katika sherehe za kukaribisha mwaka mpya. Wakenya mbalimbali waliukaribisha mwaka huu wa 2013 kwa mbwembwe tofauti, wengine wakimiminika katika sehemu za burudani, kwao ikiwa njia bora ya kukaribisha mwaka huu, wakitumai kwamba utakuwa wenye heri na fanaka. Victor Wetende, Citizen Nipashe, Nairobi.